Leo limefanyika jambo kubwa la kihistoria. Siku ya leo tumeshuhudia kwanza utekelezaji wa ilani ambao kwa kiasi kikubwa haijawahi kutokea katika miaka yote toka uhuru. Kwa leo kwa kweli ilikuwa ni maajabu, hata wajumbe wenyewe wameridhika. Tulipoanza na Zanzibar ilikuwa ni vicheko vitupu, kwa sababu maajabu yametokea kwenye ujenzi wa mashule, mahospitali, viwanja vya ndege, uchumi wa bluu. Kwa kweli Zanzibar imebadilika. Zanzibar inakuwa kama Ulaya. Na wenzetu sasa hivi barabara zote hazijengwi tena kwa changarawe, barabara zote zitakuwa za lami. Lakini alipokuja waziri mkuu kwa ajili ya utekelezaji wa serikali ya muungano wa Tanzania, naye kwa kweli hotuba yake, taarifa yake ilikuwa ni nzuri mno. Lakini taarifa ya picha ndio ilionyesha makubwa mno, kwa sababu haijawahi kutokea hata hapa kwetu Tanzania, Afrika Mashariki, lakini hata Afrika nzima kuona utekelezaji mkubwa wa aina ile. Treni ya umeme imeshaanza kutoa huduma kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ambalo ni jambo ambalo lilikuwa ni kama ndoto. Umeme sasa hivi unazalishwa na tumeshaunganisha tayari na nchi jirani, na unakwenda kuunganishwa Afrika nzima, ambacho ni kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu, hakijawahi kutokea. Lakini umeme huu ambao unazalishwa ni karibu mara mbili ya ule uliokuwepo, ambao kwa kweli hilo ni jambo kubwa sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa kweli nchi yetu inakwenda pazuri. Lakini vijiji vyote asilimia zaidi ya 99 vyote vimefikiwa na umeme, na wametuambia sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho kuhakikisha kuwa umeme unakwenda kwenye vitongoji vyote Tanzania. Elimu nayo wanaiboresha ili watoto wetu wakisoma waweze kuwa na elimu ya kiushindani, sio Tanzania tu, lakini duniani kote, ili msomi wa Tanzania apate kazi mahali popote duniani. Kwa kweli hili ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kuona hayo, kwa kweli wajumbe kwa kauli moja wakapitisha azimio ya kwamba hapa hakuna kusubiri. Kwa leo sisi inabidi kwa kauli moja hawa wagombea wetu wawili, kwa sababu mkutano mkuu ndio chombo cha mwisho kwa CCM, tuwapitishe ili wawe wagombea kwenye uchaguzi, kwa vile kwa kazi ambayo wameifanya hatuna deni na wao, ila sisi ndio wanatudai. Wametekeleza kwa zaidi ya 100%, na hilo naweza kushuhudia hata kwenye jimbo langu la Mbeya vijijini. Utekelezaji wa ilani ni zaidi ya 100%, na vile sehemu chache ambazo zimebaki ziko kwenye utekelezaji ambao nina imani tunapomaliza mwaka tutakuwa tumetekeleza kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo sasa hivi ni kujipanga kwa ajili ya ilani ya uchaguzi unaokuja.